Anaconda Show hosted by Annita Dave.
Sasa nakuuliza aje, umesikia tunalalanga na yeye, unataka aje?
Every single day.
Mnaangaliana aje?
Sasa si amekwambia venye amenisave ama ulikuwa unangojea nisave aje?
Hello and what's up guys, welcome back to my YouTube channel. Here's a girl Annita Dave. I hope guys mko poa. Pia mko poa, thank you for the love, for the support na furaha tena zaidi. So guys, tuko ile maeneo ya Anikana Show guys and niko kwa studio. So nagoja Mr. Mark, nikasema nifanyange intro, so nataka nimpigie simu nimuulize kwenye amefika, si ndio? So ushapata? So hebu tupigie Mr. Mark tusikie na amefika wapi, cause bado tunataka tuendelee na kufanya research ya ule mtoto wa ule demu alikuwa Saudi. DCI Mark kwa hapa. Tusikie kwenye amefika. Hello, umefika wapi?
Yes, Anita. Niko almost hata na park gari hapa kwenu.
Oh, sawa basi.
Eh, sasa wacha nifike.
Ushaanza?
Haya, sasa.
Ah.
Haya, haya.
Guys, ndio tumgoja, nasema hata nikupaka na park. Niko alikuwa na gari ya kazi. Jo, hiyo jamaa alikuwa anakuja na yeye. Sijui kama anakuja hadi na mama, I don't know. Sijui but hebu tugoje tu. So guys, asanteni sana kwa kusupport hii channel. I'm so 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 happy. Saa hii tuko one what? Hebu nione. Sijui kama tulifika 117. Kutuone. Asante sana. Yeah, 117 na watu 172. Tumejaribu sana. So, to road to 200K subscribers guys. Leo naumwa na kichwa msijali. Tutafanya yes. Hey. Nani sasa? Oh, umekuja?
Ah, yes.
Karibuni.
Anita, habari yako?
Uko poa sana.
Kwa aje afisa acha ingia ndani.
Umeamua kukuja na yeye peke yake?
Huyu nimeamua kuingia na yeye. Weka pale, kaa pale. Yes.
Yeah.
Ukoaje?
Uko poa sana.
Nimefika hapa, I'm very sorry nimefika late because I had other errands. Nilikuwa nafuatilia na kupeana another case to one of the officers mwenye alikuwa anafaa achukue kesi ingine hapo. Otherwise nimekuja na huyu jamaa. We bwana Peter, iko aje sasa? Hata hizi kumbona hii mumepewa hii nini yako inatokanga? Hizi inafaa itolewange kwa cell, eh? Toa hiyo nini? Hizi unaweza jinyonga nayo.
Amenipea ni
Toa, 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 toa haraka. Hii hata unafaa uvae unini hata nguo na nini, eh? Toa. Yes, Anita. Nimeleta huyu jamaa hapa. Nataka nijue mingi tufanye investigation vizuri.
Niacha ukiwa umewambeba.
Huyo msichana Nimemweka, nilikuwa nimempea security.
Okay.
Tulikuwa tumeitisha security ili aweze kupewe protection juu kuna venye saa zingine hao watu ni watu ambao huwezi jua pahali ambapo wako na kulingana na biashara ambazo wanafanya utapata kuwa maybe Kuna moja mbili tatu ambao maybe usipochunga vizuri wanaweza interfere with the evidence. So that is why nilienda na huyo msichana venye nilikuambia, na at the same time nimesha piga simu, nataka atafika huku in the due time, in the meantime I mean, na nitataka tupate ule mtoto. Yeah. Juu hadi kwa sasa tujui penye mtoto wako, na ni kitu ambayo mi nikianzanga kesi mara mingi I want justice to prevail, tuweze kujua huyo mtoto ako ama yuko.
Kwenye ako.
And again you can remember that ni kitu ambao unajivaa unavaa hicho kiatu cha huyo msichana, magumu ambayo amepitia akiwa ng'ambo, at the same time afike hapa tena apate that kind of humiliation from the family, which is very awkward and uncouth. So najaribu kufeel, I sympathize with the girl seriously, ndio maana sasa nafikiria ni tusilegee. Na nilisema kuwa sitaki, mara mingi nilikuwa nasema hata saa zingine nisichukue nisikuje hapa na huyu, lakini it is something which is in the public domain and many people want to follow what is happening, and even when the justice gonna prevail to the lady called Vivian. So ni kitu ambayo nilisema wacha nifike hapa, ndio maana nilikupigia, kwa maana nyinyi mnakaa kama kioo ya society and you also provide security as journalist. So ikiwa kila kitu ambacho tutafanya itakuwa open to the public domain. So that is why I've decided to come here ili tuweze kufanya hiyo kitu kwa haraka na tuweze kuona kama tunaweza pata huyo msichana Vivian anaweza pata mtoto wake na aridhike ya kutokea hapo. So that is why Mr. Peter sasa hapa, mimi kama afisa naelewa, unaelewa kuwa siku ile ulishikwa na nikakupeleka kwa cell na kesi yako bado iko mkononi mwangu, na nataka tuelewane vizuri. Nataka utuambie kila kitu ambacho kilitokea na venye huyu mtoto alikuja kutoka katika mkononi mwako. Ulisema kuwa unajua mambo ya mtoto ama hujui mambo ya mtoto?
Mimi sijui mambo ya mtoto.
Hujui mambo ya mtoto. Na Mr. Peter, unaweza kubali kuwa msichana Vivian alikuwa bibi yako kwa wakati mwingine?
Mm, kweli.
Alikuwa bibi yako. Mlikuwa mmeoleka kwa muda mgani?
Tulikuwa tumekaa kwa muda wa miaka 3.
Miaka 3. Na mlikuwa na mtoto?
Tulikuwa na mtoto.
Mlikuwa na mtoto. Huyo mtoto alikuwa wako wa kuzaa ama Vivian alikuja naye?
Hapo ndio sijui kama alikuwa wangu ama alikuwa.
Na alikuja kwako akiwa mjamzito ama hakuwa mjamzito?
Hapo ndio sijui mzuri.
Wewe kwani huko unaona?
Kwani wewe hauna macho ya kuona? Ulikuwa umeoa mtu ambaye umjui?
Sasa unajua sikuwa nimejua kama ako na mimba ama hakuwa na mimba.
Ulikuja kujua ako na mimba after kuishi na yeye kwa muda gani?
Kwa muda wa miezi 4.
Miezi 4. Mr. Peter, sitaki kujua kama mtoto alikuwa wako ama hakuwa wako. But unaweza kubali kuwa wakati ambapo huyu msichana alikuwa anaenda Saudi Arabia, alikuachia mtoto mkononi mwako?
Ni kweli.
Alikuachia? Asante. Haya, ikiwa alikuachia mtoto, huyu mtoto alienda wapi?
Huyo mtoto kwa saa hii sijui mahali yako.
Unaona Mr.
Uliachiwa?
Peter, tuache kuleta ujinga kwenye kazi. Unanielewa? Na mimi siko hapa kukupiga ama kukufanyia nini, lakini kitu yenye nataka tuelewane na tusikizane. Unanielewa Mr. Peter?
Ndio.
Nataka uniambie mtoto uliachiwa akiwa alikuwa anaenda Saudi Arabia.
Alikuachia mtoto?
Ni kweli.
Alikuachia mtoto kwako ama mtoto alikuwa kwao?
Aliniachia mtoto.
Kwako? Mkononi mwako?
Mm.
Umekubali alikuachia mtoto mkononi mwako?
Ndio.
Huyu mtoto alikuja kutoweka aje kutoka kwa mkononi mwako?
Hapo ndipo sijui vile alitoweka.
Ujui venye alitoweka?
Hey.
Nyamazia hapo. Unasema ujui venye alitoweka?
Sijui.
Hadi wa sasa.
Hadi wa sasa.
Hatua gani ulipiga wakati ambapo ujui ulipata mtoto amepotea?
Hakuna.
Hakuna hatua yenye ulipiga. Kama mzazi, hakuna hatua yenye ulipiga?
Hakuna hatua yenye nilipiga.
Au kiripoti?
Mm.
Eh.
Eh.
So ni kwako ilikuwa tu jambo la kawaida mtoto kutoweka.
Eh.
Mtoto alikuwa na miaka mingapi?
Nilikuwa nafikiria atarudi.
Ulikuwa unafikiria atarudi?
Mtoto unajua ni mtoto wa miaka ngapi?
Yeah.
Huyo mtoto saa hizi I think saa hii ako na miezi 3. Akienda sana. Miaka 3 I mean.
Miaka 3.
Mm.
Yes, Mr. Peter. Umesema ujui penye mtoto wako?
Sijui.
Na umeridhika kwa kaa comfortable ukiwa mtoto amepotea.
Kukaa.
Eh?
Sijui mahali yako.
Mr. Peter. Umewahi kuwa mwenda wazimu?
Hapana.
Ama unatumia madawa wewe?
Ama unatumianga madawa?
Situmii.
Utumiangi madawa?
Situmii.
So kwako ni jambo la kawaida ukiwa binadamu razini kuwa mtu akipotea unamwacha hivyo. Mtoto ambaye ako na miaka 3 anapotea unamwacha hivyo. Then unasema kuwa ujui penye yako.
Nilifikiria atarudi.
Ulifikiria atarudi?
Mm.
Atarudi akitoka wapi?
Na atarudishwa na nani?
Na atarudishwa na nani?
Unajua alikuwa anaenda kucheza na watoto na anarudi.
Hadi apotee imechukua muda gani?
Imekaa.
Imekaa.
Mm.
Kwa muda gani?
Ni muda siwezi kumbuka vizuri ni muda gani.
Mm.
Mm.
Mr. Peter, wewe unacheza na sisi, si ndio?
Na unasema yeye.
Ongea haraka. Enda chini haraka. Enda chini. Utaongea?
Mimi sijui unaniuliza nini abande.
Mbona unasema mtoto ulikuwa unangoja arudi?
Peter,
Ile kitu unaniuliza ndio ninashindwa unaniuliza nini.
Peter, nataka tuelewane vizuri.
Mm.
Tukubaliane. Utaongea ukweli?
Si ninaongea ukweli.
Bado hujaongea.
Naongea ukweli.
Peter.
Sijui mahali mtoto wako.
Peter, utaongea ukweli?
Nani aliachiwa mtoto?
Nani aliachiwa mtoto? Umekiri mtoto uliachiwa, si ndio?
Sijui mahali yako.
Na ujui Na uliachiwa mtoto, si ndio?
Uliachiwa mtoto?
Ndio.
Sasa huyo mtoto ndio tunamtaka.
Juu ni wewe uliachiwa, ni utatuonyesha mtoto kwenye yako.
Wewe sitaki nikupige, sitaki hapa, siko kwa kukupiga. Unanielewa?
Ndio.
Lakini nataka tuelewane. Sawa? Nataka tuelewane. Hata wewe kuna wakati ambapo tunaweza sema maybe huyu mtoto alikuja akaniniwa na mtu Na huku report.
Na hukuripoti wewe.
Sikuripoti.
Mbona huku report? Na unasema ni muda mingi since huyu mtoto apotee. Unafikiria sheria bado tutasema ni nini?
Bado hadi saa hii unangoja arudi.
Bado saa hii bado unaongoja arudi?
Si ndio?
We, Mister, umeingia katika mkono mbaya. Peter, umeongea katika mkono mbaya. Bado sitakuacha hadi uniambie ukweli. Nataka uniambie ukweli.
Si mimi nakwambia ukweli.
Haujaongea.
Nakwambia ukweli.
Unasema umesema mtoto uliachiwa.
Hujaongea. Mtoto tunataka alienda wapi? Utaongea ama utaongea bwana Peter? Utaongea hapa?
Naongea.
Eh?
Naongea.
Utaongea? Utaongea?
Naongea.
Eh?
Naongea.
Utaongea hapa, si ndio?
Naongea.
Eh? Wewe
Naongea, sijui mahali yako.
Yaani bado hiyo ndio kuongea.
Bado
Sijui mahali.
Utaongea hapa wewe. Hapa si mchezo. Utaongea wewe.
Sijui mahali yako.
Ha?
Usiniue.
Eh?
Usiniue.
Mimi nitakuua kama ni Nataka useme penye mtoto wako.
Si uongee mtoto kwenye yako.
Sijui mahali yako.
Wewe mtoto ako wapi?
Sijui mahali yako.
Ha?
Sijui mahali yako, usiniue.
Nitakuua juu mtoto hata sijui penye yako.
Sijui haki, sijui mahali yako.
Wewe. Oh jamani, wacha.
Sasa unaniuliza nini ya?
Wewe utaongea hapa. Wewe ongea.
Unaniuliza nini?
Ongea wewe Peter.
Unaniuliza nini? Si ninaongea.
Peter.
Si ninaongea.
Mtoto ako wapi?
Sijui mahali yako.
Ha?
Sijui. Sijui mahali yako.
Hao ni watu ambao wamerogwa. Kaa vizuri.
Sijaroho afande.
Wewe, kaa vizuri haraka.
Yaani unasema mtoto ni wewe uliachiwa lakini baadaye hujui.
Mtoto ako wapi? Na sitakuacha.
Sijui mahali.
Mtoto ako wapi?
Sijui mahali yako.
Ha?
Sijui mahali yako.
Hujui aje na ni wewe uliachiwa mtoto na mama yake. Na ukazidikisha bibi yako hadi airport na ukarudi.
Mtoto alipotea, sijui mahali yako.
Oi, ukienda kuzidikisha bibi yako, mtoto ulikuwa umemwacha wapi ama mlikuwa na yeye?
Wewe Mr. Peter.
Ha?
Na unaona tena simu, si unaona sasa nini nyingine ndio hapa. Hii umetoa wapi tena?
Ako na simu?
Unaona?
Ametoa wapi?
Hii umetoa wapi? Umetoa wapi hiyo? Wewe umetoa wapi hiyo? Eh? Nani alikuletea pale ndani?
Hmm?
Ha?
Eh?
Peter.
Eh?
Utasema penye mtoto wako.
Hiyo nimesema.
Mtoto ako wapi? Hebu mtoto ako wapi?
Usiniue, usiniue.
Wewe nyama, mtoto ako wapi?
Usiniue, usiniue, nitaongea, nitaongea.
Wewe mtoto nakuuliza mtoto ako
Si useme basi.
Nitaongea, nitaongea, nitaongea.
wapi? Wacha ujinga. Ha?
Ongea basi.
Ha?
Nitaongea, usiniue.
Ha?
Nitaongea.
Mimi nitakuua. Simama uongee haraka.
Nitaongea.
Ongea. Ha? Mtoto ako wapi?
Afande mimi
Wewe ongea.
Wewe ni unataka tu kuchapwa, si uongee basi.
sijui mahali mtoto ako.
Bado unasema ati mtoto hujui penye. Ha? Huyu hawa ni hizi ni nini?
Usiniue, usiniue afande. Usiniue, usiniue haki.
Wewe utaongea hapa, bado hujaongea bwana.
Usiniue. Nimeongea.
Ongea, mtoto utaongea.
Nimeongea.
Mtoto ako wapi? Mtoto ako wapi? Mtoto ako wapi?
Usiniue, usiniue.
Na anakuuliza mtoto ako wapi?
Why?
Mtoto ako wapi?
Guy.
Wewe bado hujaninia hapa ati hai guy.
Usiniue, usiniue.
Mtoto ako wapi?
Usiniue haki.
Nataka mtoto.
Mtoto sijui mahali yako.
Nataka mtoto penye yako. Huu nitamaliza hapa.
Sijui mahali yako. Naongea ukweli.
We uko na akili timamu kweli?
Naongea ukweli.
Ha?
Naongea ukweli.
Nakuuliza uko na akili timamu?
Eh, niko na akili timamu.
Ha? Mtoto ako wapi? Hebu sema penye mtoto ako. Mimi nitakumaliza.
Sijui mahali yako.
Nitakumaliza.
Sijui. Hapana, usiniue.
Nitakumaliza na nitakuua.
Usiniue haki.
Unasema nisikuue.
Usiniue haki.
Sema penye mtoto wako.
Oi.
Yaani unapewa chance ya kuongea useme mtoto kwenye yako na usemi.
Nakupea chance na bado nini?
Afande umenipiga sasa.
Nasema nakuuliza mtoto wako wapi?
Yaani wewe
Umenipiga ya kutosha.
Ah, bado sijakupiga.
unaweza kufa juu ya mtu mwenye mnafanya kazi na yeye.
Unataka kunini naye?
Umenipiga ya kutosha afande.
My friend, ulikula pesa ngapi?
Hmm?
Kuuza ulikula pesa ngapi? Juu ni kama mtoto uliuza.
Hapana.
Hmm?
Hapana.
Nataka uongee. Simama nini vizuri na nitakumaliza.
Mtoto atakuja tu.
Eh? Ati mtoto atakuja?
Atakuja tu.
Anakuja na meli gani?
Atakuja kutoka wapi?
Atakuja tu.
Ha?
Atakuja tu afande.
Wewe Mr. Peter. Mr. Peter. Ulikula pesa ngapi?
Sikuuza mtoto.
Sijasema umeuza mtoto, nimesema ulikula pesa ngapi?
Hakuna, sijakula.
Ha? Ulikula pesa ngapi?
Sijakula. Sijakula pesa.
Ha?
Sijakula pesa.
Haujakula pesa?
Sijakula.
Mtoto wako mbona hukuripoti wakati alipotea?
Na ule
Sijakula.
Mtoto wako mbona hukuripoti kama mtoto wako unasema alikuwa mtoto wako? Eh?
Sikuripoti.
Kama alikuwa mtoto wako mbona hukuripoti wakati alipotea?
Nilikuwa nangojea akuje.
Ulikuwa unangojea mtoto wa nini gani?
Nilikuwa nangojea akuje.
na mwenye alikuwa ameseviwa Mkisii ni nani?
Ha? Ha?
Eh? Na hiyo biashara walikuwa wanafanya.
Hiyo biashara ya mtoto si tulipata kutika nini yako? Ukasema kuna nini mwingine? Wewe Peter utaongea hapa.
Nitaongea afande.
Ha?
Tuongee basi.
Utasema ukweli, sema ukweli haraka.
Nitaongea, nitaongea.
Sema ukweli. Hizi ni nini umenini? Wewe Peter, Peter.
Mm? Mm?
Peter.
Mm?
Sema ukweli.
Nitaongea.
Sema ukweli, utaongea, utasema ukweli.
Nasema ukweli.
Utasema ukweli.
Nasema ukweli.
Utasema ukweli.
Nasema ukweli.
Na si useme.
Si mambo wachana na mambo ya kusema tusema huyu nataka nimtolee nini ndio sasa.
Nasema ukweli.
Unaleta mchezo hapo, si ndio Mr. Peter, si ndio?
Hiyo hapana, nitaongea.
Unaleta mchezo hapa.
Nitaongea, nitaongea, nitaongea.
Ha? Unaleta mchezo hapo, si ndio?
Nitaongea, nitaongea,
Ha?
Tuongee.
nitaongea.
Unaleta mchezo hapo, utaongea.
Nitaongea.
Utaongea. Ha?
Nitaongea.
Utaongea.
Nitaongea.
Ha?
Nitaongea afande.
Ongea sasa. Na nataka useme ukweli. Sema ukweli haraka.
Nitaongea.
Sema penye mtoto alikuwa umempeleka.
Afande siwezi.
Mtoto hawezi toka kama nini, kwani hii ni spirit atoke in spirit?
Hmm?
Eh?
Nitaongea afande.
Hata bado hujakuliwa na kunguni vizuri. Eh?
Adhaa tu kurudi huko.
Unaona?
Hmm?
Utatoa hata hizi nini zote. Juu ni kama uko na mchezo.
Eh?
Ndio afande.
Ha?
Ndio afande.
Sema ukweli haraka.
Nitaongea, nitaongea.
Hebu ongea sasa.
Nitaongea afande.
Hebu sema haraka.
Afande, si umalize hii maneno tu.
Sitaki ni waste time. Ah, tumalize aje?
Umalize hii maneno tu.
Nimesikia kama sasa unataka kuongea.
Maliza hii maneno baada iende mbali.
Unataka aje?
Si umwambie venye
Unataka aje?
Hmm?
unataka umalize hiyo.
Hebu niambie venye unataka.
Hmm?
Niambie venye unataka.
Si nikutafutia kitu tumalize hii maneno.
Ukitaka unitafutie kitu, lakini wacha tupate huyu mtoto.
Hmm.
Ndio hata ukinitafutie kitu nione venye tunaweza malizana na haya mambo mengine. Eh?
Wacha kuingilia hiyo maneno afande.
Nimekubali. Nimesikia venye umeongea.
Wacha kuingilia hiyo maneno.
Mimi ni binadamu, lakini situpate huyo mtoto na hii mambo yako tumalizie hapa.
Mm. Mm.
Eh, ukisasema kuwa mtoto atakuwa anapatikana.
Juu huyo mtoto hawezi patikana, si umalize hii maneno tu.
Ah, ah, bwana Peter, fanya hivi.
Mm.
Hmm? Hata mimi sina ubaya na wewe. Najua binadamu wanatafuta. Unanielewa?
Ndio.
Binadamu wanatafuta.
Mm.
Na ukiwa unatafuta, si ungetafuta na njia ingine tu ili huyu mtoto, huyu msichana mwenye ni bibi yako apate mtoto na wachane na haya. Na hata mimi nikikula kitu hata kidogo, nikulie kitu then mi mambo nimalizie hapo. Unaona? So kitu yenye tunataka ni utuambie kuwa maybe ulipea mtu huyu mtoto na ni nani huyo, na huyo mtu ndio tufuate na wewe tuachane na wewe. Sio kitu inakuwa rahisi hivyo.
Mm.
Ha?
Mm.
Hakuna haja tukuje tukupige hapa bure.
Katai afande. Lakini ni kweli hiyo kazi, hiyo kazi huwa ninafanya
Yes. Hiyo kazi unafanyanga.
ya kuuza watoto.
Na sasa mbona unakubali tunakupiga bure? Unaona sasa vitu kama hizo.
Huwa nafanya hiyo kazi ya kuuza watoto.
Ehe.
Hata kuna wakati kuna yenye sasa tunauzanga wakiwa wazima na kuna yenye tunauzanga wakiwa viungo.
Oh, kuna yaani unauzanga ikiwa wazima ni kama au sasa wanaenda wanapewa wenye wanafanya nini adoption ama wana oh, wenye wana adopt children.
Mm.
Then kuna sasa ni kiwango gani mnatumianga ili muweze ndio tuseme kuwa ni wenye wako rika gani yenye mnaonanga saa zingine mkinini nao mnatoa viungo vyao.
Sasa ni watoto wa kutoka miaka 2, 3.
Oh,
Isipite hapo.
Mm.
isipite hapo.
Mm.
Nao wenye unasema viungo zingine mnauza yani age gani?
Yes. Hii ni kama ni inakuanga age gani?
Hawa miaka 2.
Oh, miaka 2.
Hao ndio wanatolewa viungo, wanatolewa vitu kama ulimi.
Eh. Oh, ulimi.
Mm.
Oh.
Wanatolewa macho, na wanatolewa mpaka matiti.
Yes. Kai.
Mm.
Sasa hizi vitu mnapeleka wapi?
Sasa mtoto ako na matiti.
Ayo matiti sasa ni kama na I think wao wazima wazima eh?
Mm.
Oh, sasa hizi vitu mnapeleka wapi Mr. Peter?
Sasa mimi kwa hii kazi, mimi ni mdogo.
Eh. Oh, wewe ni mdogo.
Mm.
Oh.
Mm.
Umekaa kwa miaka ngapi kwa hiyo kazi?
Kwa hii kazi mimi niko na kitu miaka 4.
Eh. Miaka 4.
Mm.
Miaka 4 ni kidogo.
So inamaanisha ulianza hii kazi hata bibi yako kabla hajaenda Saudi.
Mm.
Ndio.
Oh.
Mm.
Sasa Mr. Peter, tutafanya aje? Tunataka huyu mtu ili tuweze kuokoa huyu. Ndio sasa tukuje tuongee kwa haya mambo ingine.
Mm.
Yes.
Sasa unataka mtu mgani afande?
Si wewe unafanya mwenye unafanya nao.
Oh, huyo mwenye sana nafanya na yeye.
Eh.
Huyo mwenye nafanya na yeye hayuko karibu.
Eh. Eh.
Mm.
Ako wapi?
Anaishi Kisumu.
Anaishi Kisumu.
Mm.
Oh. Kai. Sasa tuwezi kumpata. Na unafikiria mtoto wako sasa bado ako hai, si ndio? Mtoto wako ulimpeleka kama kiungo, uliuza nini ama ako hai?
Akiwa uhai.
Ikiwa uhai.
Mm.
Oh, inamaanisha yeye ako kwa sehemu zingine pahali. Mliuzia familia ama aje?
Sasa vile niliwapatia sikujua kwenye walipeleka.
Eh. It's okay.
Mm.
Sasa unaona Mr. Peter, unaona kitu kidogo sana inafanya sasa unataka kupoteza maisha yako, unataka kuharibu maisha yako. Nani Anita?
Mm.
I think hiyo simu yenye tumepata hapo
Mm. Tuisanitize.
sanitize uweze kujua ni wakina nani. Hii simu ulipokuwa ndani nani alikuletea?
Hata imeisha.
Kwa maana tulichukua simu kwako.
Unajua kule ndani huwezi kaa na simu mzuri.
Ona, uliletewa na mtu?
Nililetewa na rafiki.
Na rafiki. Huyo rafiki pia mnafanya na yeye hii kazi?
Eh.
Hata yeye anafanyanga?
Eh.
Okay.
It's okay.
I think it's sanitize, ndio?
Utasanitize hiyo simu.
Yeah.